Hii ni shule ya msingi Nachingwea, miongoni mwa shule kongwe ambazo zinapatikana katika wilaya hii, na hii ilianzishwa tangu mwaka 1954. Lakini shule hii licha ya kutoa watu mbalimbali mashuhuri, imekuwa na changamoto kadhaa ikiwemo uchakavu wa miundombinu, hususan madarasa, ambapo kwa sasa madarasa yamechakaa kwa kiasi kikubwa, na changamoto kubwa imekuwa nyakati za mvua, ambapo wanafunzi wamekuwa wakipata kadhia mbalimbali ikiwemo hata kusitisha vipindi. Hali hii imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa kushuka kwa taaluma, kama ambavyo wanaeleza baadhi ya wanafunzi ambao nimepata fursa ya kuzungumza nao.
Kipindi cha mvua, mvua zikinyesha madarasa mengine yanavuja, kwa hiyo tunaanza kuhamahama upande kama ile darasa la saba mnaloliona pale, ikinyeshaga mvua inatusumbua sana, hata walimu wenyewe wanashindwa kuja kutufundisha, nabaki tu maofisini huko.
Tunatoka tunaingia tu ofisini, ndio hivyo, mwalimu tu anatufundisha, anatutolea zoezi basi. Kwa hiyo tunajisikia vibaya sana, madaftari yanaloa, yanaharibika.
Kwa upande wake mwalimu mkuu wa shule hii naye ameeleza namna ambavyo changamoto hii inavyoathiri kitaaluma.
Tuliona umuhimu wa kuomba msaada katika makundi mbalimbali ya jamii, hususan wale waliohitimu hapa shule ya msingi Nachingwea, waiunge mkono serikali ya Mama Samia Suluhu katika uboreshaji wa mazingira wa madarasa, kwa maana angalau kwa hatua za awali. Kwa hiyo uhitaji ni madarasa 10. Yaliyopo ambayo yanatumika yako 7, lakini katika 7 hayo 5 hali ni mbaya kabisa. Inafikia wanafunzi hata tunasitisha masomo mara nyingine tukiona kama mvua inaanza.
Hii ndiyo hali halisi ilivyo ya miundombinu katika shule hii ya msingi Nachingwea, na hii leo hapo baadaye kunatarajiwa kuwepo kwa harambee ya wanafunzi wote waliowahi kusoma katika shule hii ili walau basi waweze kuchangia chochote kitu na kuanzisha ujenzi wa madarasa mengine mapya kutokana na kwamba haya hayafai kabisa. Lakini pia hapo baadaye tutasikia kutoka kwa serikali ya wilaya, je, inazungumziaje kuhusiana na changamoto hii? Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.